Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Najua wajua nami na kujuza zaidi. Siri ndani ya Qur'ani bado zipo, ni namna tu ya kujua unazitumiaje. Leo nakuletea hii. Una ndugu au mwanao, hii itakufaa hata katika siku za usoni. Una ndugu au mtoto wako amepotea katika mazingira tatanishi, na umeshatoa taarifa katika vituo vya polisi na maeneo mengine ya kuweza kumpata mwanao. Hebu kaa chini, sema na Mungu kwa utaratibu huu. Kama hajachukuliwa na wachawi ndani ya siku tatu, ndani ya siku tatu, kwa uwezo wa Allah huyo mtoto atarudi. Najua wajua, nami na kujuza zaidi. Fanya hivi kila baada ya swala. Zoezi hili unalifanya kwa siku hizo tatu tangu siku ya kupotea kwa huyo mtoto au huyo ndugu yako. Kila baada ya swala ya faradhi, ukishamaliza nyiradi zako zile za siku zote na kila kitu, kaa chini. Ni zoezi simple sana na lipo katika Juzu Amma. Kwanza unachopaswa kufanya, hisabu idadi ya herufi ya majina ya mhusika. Kwa mfano, naitwa Saidi, utahesabu SAID, maana yake ni herufi nne. Jina moja tu la mhusika ndio utakalotakiwa kulifanyia kazi. Kama ina herufi zaidi ya 4, 5, 6, hesabu kwa idadi ya herufi ya huyo aliyepotea. Halafu fungua katika Juzu Amma, ni Juzu Amma ndiyo ninayoelekeza. Juzu Amma hii hii, nenda mpaka katika Suratu Tariq, sura ya 86. Wassamai wat-tariq wama adraka mat-tariq an-najmu ath-thaqib in kullu nafsin lamma 'alayha hafiz falyanzur al-insanu mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib innahu 'ala raj'ihi laqadir. Ishia hapa katika aya hii, innahu ala raj'ihi laqadir. Soma aya hii innahu ala raj'ihi laqadir kwa idadi ya herufi ya huyo muhusika, kwa idadi ya herufi ya jina la huyo muhusika. Kwa mfano, kama jina lake lina herufi 8, aya hii unairudia mara 8. Kama jina lake lina herufi 10, aya hiyo unairudia mara 10. Alafu ukishamaliza katika Suratu Tariq utaenda katika Suratu Duha, wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Aya hiyo ma wadda'aka rabbuka wama qala, nayo pia utaisoma kwa idadi ya herufi ya majina ya muhusika. Ukishamaliza mswalie Mtume mara 99, swala yoyote ya Mtume unayoifahamu. Kila baada ya swala fanya zoezi hili. Ukishamaliza puliza kuanzia kibla mara moja, puliza mkono wako wa kulia mara moja, yani mashariki, puliza mkono wa kushoto magharibi mara moja, puliza na kusini, geuka nyuma, puliza na kusini mara moja. Ndani ya siku tatu huyo muhusika atarudi kwa uwezo wa Allah. Najua wajua, nami nakujuza zaidi.